Safiri nasi na MSCL. Ndiyo, safiri nasi na MSCL. Safiri Nasi leo inaangazia shughuli za kupakia na kupakua mizigo hususan katika meli ya New Victoria hapa kazi tu. Moja ya shughuli kubwa kabisa ni hii. Sasa ni faida kwa upande mmoja kupata na kuwa na mizigo. Changamoto ni zipi wakati wa shughuli hizi za kupakia na kupakua? Mara nyingi watu hupenda sana kusikia mafanikio tu. Leo nataka nijue nini changamoto wakati wa kupakia na kushusha mizigo, lakini uwezo wa kreni hii na usaidizi wake. Ni naye Chief Officer huyu atajitambulisha vizuri kama kiongozi wa shughuli zinazofanyika katika meli hii. Karibu.
Kwa majina naitwa Kizito Mjabuso, Chief Officer wa MV New Victoria hapa kazi tu, ambaye pia ni cargo officer ambaye anashughulikia masuala yote ya mizigo. Shughuli za upakiaji wa mizigo zinategemeana na taasisi kama tatu. Kuna sisi watu wa meli, kuna kampuni ya upakiaji wa mizigo ambayo ni Suma JKT pamoja na TPA ambayo ni msimamizi mkuu wa bandari. Kwa hiyo shughuli kubwa za upakiaji wa mizigo hapa kwetu melini zinategemeana na crane yetu ambayo inapakua mizigo na kupakua mizigo, lakini pia kampuni ya upakuaji ambayo ni Suma JKT ambao ni wanabeba mzigo mmoja mmoja, lakini mzigo mkubwa unabebwa na crane yetu.
Kumbe sasa kuna mchanganuo hapa zaidi kwa maana ya MSCL, Suma na TPA. Tuongee upande huu wa crane.
Uwezo wa crane yetu capacity yake ni tani 5, lakini huwezi ukaweka tani zote 5 kwa mizigo hii ambayo tunaipakia kama sasa hivi kama ndizi. Ina maana hii mizigo mingine itaharibika ukiweka tani zote 5 kwenye crane. Kwa maana hiyo tunapakia mzigo kidogo kidogo ili uwe kwenye usalama. Kwa mzigo labda wa tani 30 tunaweza kupakia kwenye ndani ya masaa 2 kesho, lakini ikishazidi tani 30 haitakuwa tena masaa 2, ni muda utaongezeka wa kupakia mzigo. Kwa maana hiyo na meli pia itachelewa kuondoka kwenye bandari usiku. Bandari ya Kemondo kidogo pana changamoto ya upakiaji wa mizigo kwa sababu mzigo ni mkubwa na muda unakuwa ni mfupi sana wa kupakia mzigo.
Yap, lipo swala lina minong'ono, kuchelewa kidogo kufika kwa meli, hasa meli inapokuwa ikitoka Bukoba kuelekea Mwanza. Je, kampuni imewahi kusikia hili? Na je, kama imesikia, imejipanga vipi kukabiliana nalo?
Kwa majina naitwa ndugu Anthony Steven. Kwa niaba ya meneja masoko na biashara wa kampuni huduma za meli, kama taasisi kwamba tumepokea malalamiko ya meli yetu kuchelewa. Kama kitengo sisi tumeyachukua yale ni maoni ya wateja wetu na tunaendelea kuyafanyia kazi, na tutatembelea baadhi ya sehemu ambazo tumeona zinapelekea kuchelewa kwa meli na kukutana na wafanyabiashara na kuongea nao kuona jinsi gani ya kuweza kulitatua hili tatizo ili meli iweze kufika katika vituo husika kwa wakati na watu waweze kufanya shughuli zao kwa wakati.
Unawaambia nini sasa pengine wateja wenu, unawahakikishia nini?
Jambo moja ambalo tupenda kuwaeleza ni kwamba kuhakikisha kwamba wanaleta mizigo yao kwa wakati ili kupelekea zile shughuli za upakiaji ziweze kufanyika kwa wakati, na pili kuweza kusababisha meli ile kuondoka katika kituo husika kwa wakati na kuweza kufika katika kituo cha mwisho kwa wakati. Kwa hivyo ni wito wetu au ni rai yetu kuwataka wao kuleta mizigo kwa wakati.
Wakati kampuni ikielekea kufanya hilo, kiongozi wa shughuli hizi katika meli Kizito Mugiabuso ana ushauri wa awali hapa.
Kwa ushauri wangu kwa bandari ya Kemondo, mzigo mkubwa ungepakiliwa kwenye bandari ya Bukoba ambapo tunakaa muda mrefu bila kuwa na mzigo. Crane inakuwa haina mzigo, lakini kwa sababu bandari ya Kemondo ni tuko on transit, ingepunguziwa mzigo ili tukaweza meli kuwahi na kuwaisha abiria wanaosafiri kwenda sehemu zingine.
Naam, hii ndio Safiri Nasi kwa leo, ambapo tumeangazia shughuli za kupakia na kupakua mizigo katika meli ya New Victoria hapa kazi tu. Mimi naitwa Edmond Rutejama. Hakika safiri nasi. Ndiyo, safiri nasi na MSCL.